Wananchi. Kwa hiyo ukitamka maneno tu kwamba vyakula vimepanda bei, wananchi wanajua. Lakini mawazo yako ya kuchambua hoja mahususi kwa maeneo tumeyapokea. Takumbuka kwamba Dar es Salaam tulikuwa na kipeperushi hiki cha maandamano, na kipeperushi hiki kilikuwa na hoja mahususi kabisa kwamba tunaitaka serikali isikie na iheshimu maoni ya wananchi, serikali ipunguze gharama za maisha, serikali ipunguze kodi, tozo na faini ambazo ni kero, serikali ikomeshe maisha ya anasa kwa viongozi wa umma, serikali iondoe ufisadi, serikali ilinde rasilimali za taifa, serikali iondoe miswada mibovu, serikali ianzishe mchakato wa katiba mpya, serikali ifanye marekebisho madogo ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki, uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Sisi kwa sababu tunaongoza tu maandamano kwa niaba ya wananchi wote, tunasikia sauti hizi na pengine mvute subira tutakapokwenda Mwanza muone, je, uhamasishaji wa maandamano Mwanza utatumia mbinu za namna gani na hoja zipi? Tukifika Mbeya tutatumia mbinu zipi na hoja zipi? Tukifika Arusha tutatumia mbinu zipi na hoja zipi? Kuhusiana na, nimalizie kwa swali la mengine nimeajibu wakati najibu maswali ya wengine, swali la Faki wa Mwanahalisi kuhusiana na nukuu yangu juu ya katiba ya nchi ibara ya 107 juu ya mahakama kama chombo cha juu chenye kauli ya mwisho ya utoaji wa haki na nafasi ya majaji katika kushiriki kwenye vuguvugu la utoaji haki. Naomba nikumbushe tu Faki wa Mwanahalisi kwamba nimesema vitu viwili leo katika siku ya sheria. La kwanza nimesema mahakama ya Tanzania katika siku ya leo ya sheria, iwe ni majaji iwe ni mahakimu, wajifunze kutoka katika mahakama za kikanda katika masuala ya kusimamia haki za wananchi. Na katika muktadha wa miswada hii nimetaja hukumu tatu muhimu za mahakama ya Afrika na mahakama ya Afrika Mashariki. Kwa wao wakijifunza, hatusemi kwamba majaji waje kwenye maandamano. Tunachosema ni kwamba majaji wakiletewa kesi za haki wakumbuke kwamba katiba pamoja na udhaifu wake, pamoja na kukosekana kwa uhuru wa mahakama, imetamka mahakama ndio chombo cha juu cha haki na wasimamie haki. Na wakumbuke historia hata za Tanzania za majaji ambao walikuwa thabiti katika kusimamia haki, wasimamie haki. Hili ni kwa majaji na mahakimu. Lakini la pili ambalo nimelisema leo siku ya sheria ni kwa mawakili kote nchini. Mawakili wote wapenda haki kutumia njia za kimahakama. Wengine waje kwenye maandamano. Tuliona baadhi ya mawakili walikuja kwenye maandamano, tukaandamana nao, tunawashukuru sana kwa sababu wanaposhiriki maandamano wanasikiliza hisia za wananchi moja kwa moja. Tunawakaribisha mawakili kwenye maandamano kama ambavyo walishiriki tarehe 24. Lakini pamoja na kuandamana barabarani, tunatoa mwito kwa mawakili vile vile kutumia njia za kimahakama kwenye mahakama za ndani, mahakama za kikanda, mahakama za kimataifa, kuendesha vuguvugu la haki, kudai haki za msingi kwa niaba ya wananchi, tukiamini mbinu zote zikitumika, maandamano mitaani, mahakamani, kila mahali ikawa ni mapambano ya vuguvugu la haki, serikali hii isiyosikia italazimika kusikia. Na kama serikali hii haitasikia kwenye maandamano barabarani, kwenye mikutano, kwenye njia mbalimbali za kudai haki, tutawaeleza hatua nyingine za ziada tutakazochukua. Lakini kama mtendaji mkuu naona njia mojawapo hii safari tunayoianza kimsingi ni safari ya kwenda kuiondoa sisi madarakani na kuweka madarakani serikali zenye kusikia maoni na sauti ya wananchi. Asanteni sana.